Haya, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Leo ni tarehe 11, siku ya mtoto wa kike duniani, na yako mengi ambayo tumekwisha zungumza kuhusiana na usalama wa mtoto wa kike kupitia kipindi chetu, na leo tumewaleta wadau ambao pia jicho lao liko kwa mtoto wa kike na mwanamke tunapozungumzia usalama wake kuanzia usichana wake mpaka kuelekea kuwa mama, maana afya ya uzazi kwa ujumla. Hawa si wengine ni UHAI Tanzania. Hii ni taasisi ambayo inafanya kazi ya kuhakikisha usalama wa afya ya mwanamke na msichana. Karibuni sana. Naam, hapa studio tumefikiwa na ni Mohamed ni Deus eh?
Asante sana. Deus.
Aha, Deus Shakarabo. Wewe ni nani katika hii taasisi?
Mimi katika UHAI Tanzania kwanza kabisa ni mwanzilishi wa UHAI Tanzania, nikiwa ni mmojawapo kati ya wenzangu, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa UHAI Tanzania. Ndio.
UHAI Tanzania. Asante sana Deus, karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini umeambatana na Sara Charo.
Yeah.
Sara Charo, karibu. Wewe ni nani pale UHAI?
Mimi ni balozi wa MamaKwanzaTanzania.
MamaKwanzaTanzania. Mara tunazungumza UHAI Tanzania. MamaKwanzaTanzania ni nini?
MamaKwanza UHAI Tanzania ni kwamba ni kampeni au ni kampeni ambayo tunajihusisha na wamama wajawazito vijijini. Tunawasaidia mama wajawazito kujitambua kwamba wakishapata ujauzito wanakuwa hatua gani wazifuate zile za mwanzo ili wajifungue salama.
Tutakuwa na maswali mengi baadaye kwenye hilo eneo. Swali binafsi kwanza, una mtoto wewe binafsi?
Ya, naye.
Oh. Kwa una uzoefu, unazungumza kitu chenye uzoefu. Kwa hiyo tuna taasisi inaitwa UHAI Tanzania yenye kampeni inayoitwa MamaKwanzaTanzania, sio?
Na ndio.
Tueleze kidogo kuhusu taasisi ya UHAI Tanzania na kampeni yake kidogo.
Ya, UHAI Tanzania tumeanza tarehe 1 mwezi wa 7 2011, na wakati huo tumeanza tukiwa watu 10, na wapo madaktari, wapo watu wa taaluma za uandishi wa habari pamoja na watu wa sera na mipango na afya ya umma, ndio mchanganyiko wake. Na tumeanza hivyo kwa kuangalia hasa changamoto za afya, tukaangalia mifumo ya afya ndio tatizo kubwa. Unajua mifumo ya afya, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba iko kwamba tunategemeana, kwa Kiingereza tungesema ni interdependence. Kwa maana unachokiona kimetokea tumefika hapa kimesababishwa na mfumo wa afya wa nishati na madini. Ingekuwa sekta tungesema sekta ya nishati, lakini kuna sekta ya chakula, kwa maana tulikula tukashiba, tukulala njaa. Lakini labda pia kuna huduma ya maombezi ya imani zetu, huenda tulilala vizuri. Kwa hiyo tukaangalia mifumo ya utoaji wa huduma inategemeana, lakini ndio chanzo kikubwa cha uduni au ukosefu wa huduma za afya. Kwa maana ya kwamba tukaangalia kwenye hospitali, ukienda kama Muhimbili ukaona wagonjwa wako wengi, au Palestina, au hospitali za mikoa za rufaa zozote mahali zilipo za wilaya, ni kwa maana huku chini, ngazi za chini hakuna huduma nzuri. Kwa hiyo tukaona changamoto kusema nesa anatumia lugha mbaya, mfano madaktari hawapo pale, vifaa tiba wa wagonjwa wanalala chini, akina mama wanajifungulia chini pale, ni nini? Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna hizi huduma chini. Kwa hiyo tukaona kwamba tutengeneze miradi na kampeni endelevu za muda mrefu za kujaribu kupunguza haya matatizo na kuongeza huduma kwa chini, ili unapopanda ngazi ya juu ya huduma hizi kwenda mkoa na taifa, pawepo na idadi sawa kwa ajili ya watumishi wa huduma za afya. Kwa hiyo tukaona huduma kama maji ndani ya hospitali, ndani ya zahanati inahitaji sana ufanyaji na utendaji kazi wa sekta ya maji na zinazohusika. Kama ni nishati inakosekana pale, kwa hiyo sikuiangalia Wizara ya Afya tu, naiangalia Wizara ya Nishati inafanya nini pale, kwa sababu Wizara ya Afya ita budget, lakini inategemea nani anatoa zile huduma pale. Ukiangalia swala la miundombinu kwamba kuna ugumu wa usafiri kwa mama wajawazito, labda nizungumzie pale ni nini kinasababisha. Kuna Wizara ya Miundombinu, Uchukuzi na Mawasiliano ndio inayowajibika zaidi, na ukienda pale utakuta ni TANROADS zaidi itakiwa ije ipange na ijenge barabara pale.
Au TARURA.
Ya, kwa hiyo unaona kwamba kwa serikali kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa public private partnership, ubia na ushirikiano wa serikali na mashirika binafsi. Kwa hiyo unakuta kwamba hii mifumo pia haihitaji serikali peke yake, inahitaji mashirika binafsi. Na serikali sio serikali kama viongozi wale tu, ni pamoja na wananchi wenyewe. Kwa hiyo wote wakishirikiana. Kwa hiyo ndio mfumo unaokuta kwamba lazima wote tujuane na tushirikiane tuweze kutoa hizo huduma kwa ukaribu ili tuweze kumhudumia moja mama mjamzito, na baadaye tukizungumza watoto wa kike kwamba wanapita katika mazingira gani, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ndio tukaona hapo.
Charo, wewe ni balozi, sio?
Ndio.
Ilikuwaje ukawa balozi? Tueleze kidogo. Balozi wa hii kampeni, sio?
Yeah. Mimi nilikuwa balozi baada niliona tangazo kwanza kwenye WhatsApp magrupu yetu ya chuo kwamba kuna mabalozi wanahitajika katika kampuni ya UHAI Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa nikahamasika, nikamfuata inbox alotangaza, nikamwambia vipi inahusiana na nini? Akanielekeza. Nikamwambia okay, mnaweza mkaniunganisha. Wakaniunganisha, wakanipa zile ajenda zao.
Mm-hmm.
Nilihamasika kwa kweli kwamba nimekuwa nikijitolea katika ya masuala social, tuenda hospitali kusafisha nini, nilihamasika.
Mm.
Kwa hiyo nikasema acha niungane na hao pia ili kuhamasisha wanawake wenzangu kwamba wanatakiwa kuwa na mwamko, kwamba wakiwa kama wasichana na wanawake wenzangu wakiwa kama katika hali fulani za ujauzito, wanatakiwa waende wafuate zile procedure, wajifungue salama, wanatakiwa wafanye nini.
Mm. Mm.
Pia nikaangalia pia kwenye vijijini ndo huwaga wanapata tabu sana.
Mm. Mm. Sasa kuna mambo mawili yanajitokeza.
Yeah.
Wewe kama balozi, by the way, tukufahamu zaidi kwamba Sara Charo ni mwanafunzi wa IFM akisoma
YFM. Insurance and Risk Management.
Insurance and Risk Management, masuala ya risk
Risk Management. Maswala. Bima, majanga.
majanga, masuala ya bima na majanga, si ndio?
Bima na majanga.
Ni msomi katika hilo eneo mwaka ngapi?
Wa pili na wa tatu.
Mm-hmm. Lakini unajishughulisha na masuala ya kijamii na sasa uko kwenye afya, na itafuta connection ya fedha na afya, au kwa sababu kuna majanga hapo?
Ndio. Kuna majanga na bima.
Sijui ni swala tu la hamasa yako binafsi au kuna sehemu ya taaluma yako sasa hivi inayo link sehemu?
Yapo. Yapo sana.
Kwa mfano, hebu jaribu kututengenezea hiyo link kutoka kwenye taaluma unayosoma sasa na hiki ambacho umekuwa balozi.
Kwenye taaluma yetu kuna yani katika vipati tuna kama kwenye bima kuna maternity benefit.
Mm.
Sawa?
Oh, okay.
Kwenye maternity benefit kwamba mama mjamzito au mwanamke akiingia kwenye mfuko wa bima kama NSSF, sawa?
Mm, mm,
Kuna maternity benefit kabla akishafikisha miezi 7 kabla kwenda kujifungua.
mm, mm,
Kuna anakuwa ajiandikishe, ajaze fomu, anapata kiasi fulani ambacho kitakuwa kinamsukuma kabla hajajifungua.
mm. Wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua.
Na akijifungua pia ana kunyonyesha na kunyonyesha na vitu vingine.
Mm. Mafao ya kunyonyesha. Okay. Kwa hiyo kwenye taaluma yako hayo mnazungumzia.
Niliona kama ina connection fulani katika nini mama wajawazito.
Kwa ina maana wewe unapokutana na mama mjamzito utamshauri kwa masuala haya ya bima haya.
Nitamshauri masuala ya bima. Pia nitaangalia jinsi majanga gani ambayo atafesi asipofuata zile protocol za mimba za mahudhurio ya kliniki ya kwamba usipoenda kliniki utajua mtoto anaendeleaje tumboni, hutojua afya yako, hutojua kwamba damu ikoje.
Mahudhurio ya kliniki. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Sasa kuna mambo mawili umezungumza kwamba wewe kazi yako ni kuhamasisha wanawake wajawazito kujitambua na kwenda kliniki kufata hayo mahudhurio muhimu sana.
Yeah. Yeah.
Lakini upande mwingine Deus anatueleza changamoto zilizoko kule. Sasa hapa naanza kumwona mama huyu tunayemlenga anachanganyikiwa hivi. Huku tunazungumza mazingira magumu, huku tunamhamasisha. Deus.
Ndio, moja, unajua kuna vitu viwili katika mifumo ya afya. Kuna huduma zinazotolewa na wadau, serikali na wadau wengine, wadau binafsi. Lakini kuna hali halisi ya mama anavyoishi ambayo huenda yuko katika ulimwengu. Kwa mfano, Balozi Sara amezungumzia swala la bima ya afya ambayo inatolewa na NSSF na
Mm.
PSSF, lakini kuna mashirika mengine binafsi ambayo yanatoa hizo bima
Mm.
kwa mama wajawazito. Sasa unakuta wengine hawako huko na walio wengi, tuseme 70% Kanda ya 80 ya watu wanaishi katika sekta isiyo rasmi, na hasa kwa mfano NSSF ndio wanashughulikia hilo. Na hawajajiandikisha kule.
Yaani ni chini ya 50% Tanzania nzima ambao wako kwenye mifumo hiyo ya mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ndio.
Sasa kundi kubwa ni watu ambao wako nje ya mifumo rasmi.
Ndio. Unakuta kwamba sasa huyu ni mama mjamzito pia ambaye anazaa watoto. Sasa ataishije, atapataje hilo fao? Sasa ndio maana tukasema huduma na mifumo iliyoko huku, basi watu wapate hizo huduma zinazotolewa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo jamii, maisha yenyewe mtu anayoishi mama mjamzito na familia yake na jamii inayomzunguka ni mfumo tosha, kwa sababu jamii inaweza ikazuia isitambue kitu au ikaona hizi haipati, labda haijapata pia taarifa juu ya uwepo wa hizo huduma. Ndio maana tukaona kama mabalozi hawa waweze kuingia kwenye jamii na kuhamasisha.
Sawa. Muhimu sana sasa kwa faida ya mtazamaji wetu tuje kwenye lengo la uwepo wenu hapa. UHAI Tanzania, mnataka nini kitokee katika sekta ya afya? Labda mipango yenu ikoje?
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunataka kukifanya na tunachokiona kitokee kabisa, kusiwepo kifo cha mama mjamzito hata mmoja.
Mnafanya muujiza gani?
Ningeweza kusema zipo nchi duniani nyingine ambazo hazina kifo cha mama mjamzito, na shirika la afya duniani linapima hivi vifo kwa idadi sawa, kwamba wanawake 100,000 wanaojifungua ndani ya siku 42, ndani ya siku anapomaliza kujifungua pop, sekunde, dakika, siku, wiki, mwezi, mpaka 42 ni 100,000.
Mpaka 42.
Lakini kuna nchi nyingine hazina. Sasa tunataka kusema huyu ni mama mjamzito, ana uhai wa kuishi, ana kiumbe tumboni, yeye na mume wake na familia na koo na taifa tunamtarajia ajifungua, tuongezee uzao na alete watoto wengine duniani. Sasa kwa nini afe? Sasa mimi wanajiuliza, nasema katika wanawake 20 kwa mfano ambao wameenda kwenye hospitali au kliniki za nati, watokee watu wanaosema mimi mke wangu leo afariki, wa fulani apite, aishi. Inawezekana? Kwa sababu hiki sio kifo cha asili, hiki ni kifo cha mazingira.
Inawezekana.
Na tunataka kwa sababu anavuka hatua ya maisha yake. Ingekuwa kifo cha kwamba sote tutakufa siku ya siku, hiyo hatuwezi kuzuia, lakini tunasema
Maanake mwanzo pale sasa kuna nchi ambazo hakuna kifo. Watu wanaweza kutafuta hiyo nchi iko wapi tukaishi huko. Hapa tunazungumza vifo katika mazingira ya uzazi, kwamba asitokee mama au mtoto anapoteza maisha eti kwa sababu tu ya uzazi.
lakini mazingira ya uzazi, hilo lisitokee. Na tukasema kwamba tunataka kingine kitokee hapo ni kwamba huduma bora bora zaidi, manesi, madaktari, wataalamu wengine kwenye maabara, walioko kwenye mapokezi, waweze kumwangalia sana.
Kwa hiyo mnataka kufanya nini?
Tunachotaka kukifanya hapa kwa sasa hivi ni kuielimisha jamii iweze kuelewa kwa nini mama mjamzito anastahili kuishi. Na
Unadhani jamii haijui?
inajua, wengine hawajui kiasi hicho, wanasema basi atajijua mwenyewe, sasa amebeba mimba.
Deus taratibu. Kuna mtu ambaye hajui kwamba huyu mtu anastahili kuishi, au kuna kitu kingine ambacho unataka waelewe?
Nataka waelewe, kwa maana mwingine anaweza akasema, anaangalia kwa mfano kuna swala la rushwa kwa mfano, huyu amekuja kliniki anataka kujifungua, lazima awe na kitu fulani. Unaelewa? Huyo mimi simtambui kama anajua huyu mama anatakiwa aishi, alitakiwa amsaidie kwanza ajifungue. Labda kama kulikuwa na gharama nyingine waje waziseme ambazo, lakini hizi huduma ni bure. Na kliniki sio watu wote wanatoa msaada kwa mama wajawazito. Kuna watu wengine ambao wanaona ni basi tu, wengine kama labda aliwahi kunyanyaswa, anaweza kuwa mwanamke mwenzie au mwanaume mwingine akaona basi kama ignore. Kwa hiyo tulichokiangalia hapa ni kwamba kwanza kabisa kitokee, na tunataka tukifanye kule vijijini ambapo hakuna zahanati. Unajua wakati tunazungumza serikali inasema takriban zaidi ya vijiji 10,000 havina zahanati. Sasa tunaangalia yule mama mjamzito ambayo tunamwambia aende kliniki. Unakuta vijiji vingine ni zaidi ya kilomita 400, 700 kwenda tu, kwa sababu huenda katika wilaya hakuna, sio wilaya zote zina hospitali, na hospitali ambazo ni kubwa, ziwe za serikali, ziwe za mashirika binafsi ya dini au mashirika binafsi au ya watu binafsi. Sasa unaangalia kile kijiji kilichoko kule, kuna milima, kuna mabonde, kuna barabara, kuna kila kitu. Inakuwaje? Unaelewa? Kwa hiyo tunataka kuangalia vile vijiji viongezewe uwezo wa kupata zahanati na huduma bora za mama mjamzito zifikiwe. Lakini pamoja hivyo vijiji tumeweka ni 200 kwa kuanza, na tumeweka hivyo kwa sababu ya mwaka mmoja. Tumesema kijiji cha kwenu unatokea Mara, labda unatokea Lindi, unatokea Mtwara, mimi natokea Bukoba mfano.
Kuna watu wanaweza kuhamasika zaidi. Kwa hiyo swala la kwamba sisi tuna zahanati moja sio kamradi ndo tuende nako miaka 5 mwaka mzima, tumesema hapana. Hii kuna vifo, kuna shida, kuna uhitaji mkubwa wa kumhudumia mama mjamzito. Basi liwe ni swala la kitaifa na swala la kimataifa, na watu waitikie kwa Tanzania waweze kuwasaidia hao mama wajamzito. Kwa hiyo ni zahanati 200 tutaka tuzihudumie, zijengwe from the scratch kutoka chini, na ziwe na watumishi wa kudumu. Tumezungumza na Wizara ya Afya, serikali imesema lazima tuajiri watumishi wa kudumu, baadhi tukielemewa na wengine serikali iweze kuongeza, na tuombe wadau wengine wasaidie. Lakini tutaweka vifaa tiba ambavyo ni x-ray, ultrasound, vifaa, vitanda vya kujifungulia, hivyo vitu vyote tunaomba wadau watavileta watusaidie. Lakini swala jingine ni kwamba lazima tuweke nyumba za caregivers, wale wasaidizi wa mama mjamzito. Unajua wengine watatoka vijiji vya mbali, tarafa, kwa sababu ya ndo tunaanza, waweze kuja pale, unamsubiri labda kaambiwa mtoto amekaa hivi katika siku hizi, inabidi ajifungue hapa, labda asubiri wiki 2 3 mwezi. Kwa hiyo hizo zinabidi ziwepo, lakini kuna nyumba pia za watumishi au utakao waajiri wa kudumu, watakaa wapi? Na hapo sasa tutapazungumza, kwa sababu tumesema kuna vivutio sana tunachotaka kitokee. Vijana wengi ambao hawana ajira na hasa pia na wanawake na hata ambao hawajaolewa waende vijijini, ndio kuna ajira huko. Sisi tumetenga kiasi cha ajira 450. Tushaambia serikali kwamba mimi naamini kabisa, na wadau niliozungumza nao, nimezungumza kwa upana wa serikali, kwa upana wa mashirika ya kimataifa, kwa upana wa watu, kwa upana wa vyuo vikuu, inawezekana kabisa watu waende wafanye kazi vijijini. Ndio maana serikali tukakubaliana tusifanye kitu ambacho kina tija kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kutokea ni watumishi wa kudumu, na hawa sio ajira za mkataba wa mwaka mmoja, hapana. Ni kama ilivyo serikali kwamba mtu aende kule afanye kazi na atalipwa vile vile. Kitu kingine tunachotaka kitokee kwenye jamii ni kwamba pawepo na masuala mtambuka, huduma mtambuka zinazozunguka afya ya mama mjamzito. Kwa mfano moja ni kwamba kutakuwepo na uelimishaji, kuna mabalozi ambao watashughulikia swala la uchumi tu, uchumi na biashara na uwekezaji. Pale kwenye kaya, kwenye jamii wanazalisha nini? Na kwa sababu kama kaya mama apati fedha, baba mme wa yule mama apati fedha.
Asante Deus, nitarudi kwako kidogo.
Na
Kuna taarifa ambayo imetufikia hivi punde. Si vibaya tukawajuza watazamaji wetu kwamba leo hii katika hoteli ya Colosseum, hoteli hapa Dar es Salaam, kumetokea aina fulani ya tafran na kutokea aina fulani ya shambulizi, na kwamba inasadikika kuna mtu mmoja ambaye amechukuliwa kutoka hotelini hapa, haijafahamika ni nani na apelekwa wapi. Risasi zimerushwa hapo katika hiyo hotel, na hapa tunaye shuhuda wa tukio hili, mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi za huduma ya Uber. Habari yako bwana?
Salama kabisa.
Ni nani wewe na uko wapi hivi tunavyoongea na wewe?
Niko maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Ni shuhuda wa tukio lililotokea asubuhi hii hapo Oysterbay.
Nini hasa kimetokea? Hebu tuambie kwa ufupi.
Ni kwamba watu ambao wanasadikika huenda ni majambazi ama ni watekaji wakiwa wamefunika nyuso zao, walivamia eneo la hoteli maarufu ya Collection barabara ya Haile Selassie, na wakaondoka na mtu ambaye inasadikiwa huenda kawa ni mtu maarufu kama ni mfanyabiashara mwenye asili ya Kiasia.
Wameondoka naye kuelekea wapi hivi?
Mashuhuda wa tukio hili wamekuwa kutoka maeneo tofauti. Wapo waliokuwa ndani ambao ndio wameshuhudia hasa huyo mtu, na wapo waliokuwa nje, na wapo waliokuwa upande mwingine walishuhudia mambo tofauti. Mashuhuda walioshuhudia gari likiondoka wamesema gari limeelekea maeneo ya Masaki, uelekeo wa kuelekea Masaki.
Na sasa hivi
Lakini kwa sisi ambao mimi nilichokishuhudia kikubwa ni namna walivyopiga risasi hewani na kutoka na yule mtu na pengine kwenye gari aina ya saluni. Kwa sababu taharuki ilikuwa kubwa, tukawa tumeamua kujificha, kuinamisha nyuso zetu tusiweze kuonekana labda kama tunafuatilia, lakini gari linasikika limeelekea uelekeo wa Masaki.
nini kinaendelea sasa hapo hapo Colosseum Hotel?
Kinachoendelea sasa hivi ni watu tu walikuwa wanajaribu kujihoji wale walinzi wa pale, watu walikuwa wanafanya mazoezi hilo eneo walishika taharuki na wenyewe wakawa wanajadili na watu wameshikwa na uoga kwamba ni nini hasa kimetokea. Kwa hiyo kinachoendelea hapo sasa hivi bado sijashuhudia vyombo vya usalama kufika hapo, lakini kitu kinaendelea ni taharuki tu kwa ujumla, watu walikuwa wakijadiliana kuhusiana na tukio lililotokea.
Katika mazingira kama hayo watu wataanza kusema sema vitu fulani. Vitu gani vinazungumzwa sasa hivi hapa ukisikia?
Kikubwa kinachozungumzwa ni kuhusiana na uwezekano kuwa ni mfanyabiashara, na watu wanaamini kabisa kwamba wale ni sio watu wa usalama, inawezekana kuwa zaidi kawa ni watekaji kwa namna walivyosikika. Kwa hiyo kinachosema kikubwa ni kwamba huenda akawa ni mfanyabiashara maarufu, mmiliki mmoja kati ya wamiliki wa makampuni makubwa hapa nchini.
Na wala hajajulikana, sio?
Bado sidhani kama itakuwa ni vyema kusema ni nani, lakini lipo jina ambalo watu wanakitikisi, lakini bado haijathibitishwa vizuri zaidi.
Polisi hawajafika, sio?
Polisi mpaka natoka eneo la tukio kama dakika 10 zilizopita, polisi walikuwa hawajafika eneo hilo.
Nikushukuru sana Juma Makota kutoka hapo ni Joshua Makota kutoka Masaki. Asante kwa kutupa picha za awali kuhusiana na hilo tukio la uvamizi katika hoteli hiyo. Na nasadikia mtu mmoja ametekwa na watu ambao hawajulikani. Asante sana Joshua.
Asante.
Naam, hayo yamejiri hapo na bila shaka tutafahamu zaidi kupitia taarifa zetu za habari. Tuende mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuwa nasi. Rejea, hii ni Morning Trumpet. Hapa studio tunaye Deus Shakarabo. Huyu ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya UHAI Tanzania. Asante sana, na amepatana na balozi wa MamaKwanzaTanzania Sara Charo, mwanafunzi wa IFM, si ndio? Akisoma masuala ya fedha na risk management. Napata insurance and risk management.
Insurance
Yani balozi kuhakikisha kwamba anapeleka ujumbe kwa kina mama, kuhakikisha wanazifuatilia kwa karibu huduma za afya. Naam, Deus, nilikuwa kwako wakati na kukatisha kidogo.
Naam. Ndio.
Unajaribu kuonesha juhudi na mipango mlionayo kama UHAI Tanzania ya kuhakikisha kwamba zahanati 200 zinajengwa katika vijiji 200, ndio maana yake.
Ndio. Ndio. 200. Ndio.
Mtafanyaje kuhakikisha zinajengwa?
Mmoja, tutatumia sera ya serikali. Serikali inaitwa awamu ya pili ya mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM, ambao unaenda miaka 10 kuanzia mwaka jana. Tunataka wananchi washiriki na sisi na wao waonyeshe nguvu kazi. Unaona urahisi ulivyo kwamba wao serikali inawaomba wachangie 20% ya chochote kile. Unaweza kubeba mawe, kuleta kokoto, kwa mafundi wa ujenzi, kusaidia ujenzi mahali fulani. Lakini tutafanya shughuli ya kwamba watu walete vile vifaa vya kujenga zahanati. Na sasa tukaiambia serikali na tukazungumza na wadau kwamba zahanati tunavyojua ilivyo ni kitu kinaanza, ukiangalia ramani yake inaanza taratibu. Na baadhi ya waganga wakuu wa mikoa na wilaya walishalielewa sana. Wakasema tutaanza katika eneo dogo alafu tunaikamilisha. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza kuweka mwavuli, turubai. Nasema ondoa turubai kampeni, jenga zahanati. Kwa maana hata Umoja wa Mataifa wakasema ushaona kwenye basi au kwenye meli au kwenye mikutano mama mjamzito akijifungua tunafanyaje? Tunamstiri kwa kanga. Kwa hiyo katika kwa Kiingereza tungesema symbolic of interaction ya kujenga zahanati, ishara ya ujenzi wa zahanati itaanza na turubai, hata kanga mahali fulani. Lakini ya pili tutataka jamii ituletee matofali, yani ile ukigawa, ukidismantle, ukitawanya ile zahanati, muundo wa zahanati ulivyo, tunahitaji matofali. Kwa hiyo si lazima tununue matofali. Kuna matofali kama mfano mimi kwetu Bukoba, tofali la udongo wa mfinyanzi la kuchoma ni shilingi 250. Nimezungumza na wenzangu kule Arusha wanasema shilingi 300. Lakini kuna watu wanaozalisha wanaweza kutupa, wanaomiliki zile tanuri, tuseme vile viwanda vya kuchoma matofali, wanaweza kukupa, unaona. Kwa hiyo tumeshapiga hesabu. Na ukiangalia kuna vifaa kama milango, mbao, si lazima ununue. Kuna watu wakisikia wanaguswa, watu wanapenda sana mama mjamzito ajifungue salama, na tukasema ndio gia pia ya watu wote kupata huduma pale vijijini. Tunahitaji mabati, tunaambiwa kwamba ni bando 2 3 4. Sasa ni shilingi ngapi? Hasifiki hata milioni sometime. Hata vikiwa vigae, wengine wako tayari, kama mashirika mengine tunayaalika kwamba yatusaidie, kwa sababu tunasaidia Watanzania. Sio tusaidie mimi kama Deus, wasaidie kama UHAI Tanzania, lakini tunalenga yule mama mjamzito na watu watakaopata huduma pale. Lakini tunaangalia sehemu ya serikali itabaki umeme, miundombinu kama kusimamizi wa ujenzi. Kuna mainjinia wa wilaya Watasimamia pale. Lakini na serikali ikiona kuna umuhimu wa kuweka, ndio maana katika hizi harambee tutashirikisha viongozi wa serikali, kwanza Mheshimiwa Rais, mawaziri, kuna watu wanaitwa marafiki bora wa mama bora, marafiki bora wa waziri, marafiki bora wa mkoa, marafiki bora wa wilaya, marafiki bora wa kanda, marafiki bora wa watu ambao ni wataalamu wa afya. Kuna watu wanaosema madaktari labda wanaona kitu fulani, ngoja tuwasaidie.
Na marafiki bora wa Rais Magufuli.
Na marais wote waliopita, na kuna marafiki bora wa marais duniani. Kwa maana tunataka kuangalia kwamba hii ajenda iwe, yani tujaribu kuangalia watu wanaweza kushirikije. Unajua watu
Deus, na kusikiliza kwa makini, najaribu kutafuta upekee wa UHAI Tanzania katika hii ajenda ya ujenzi wa zahanati.
yeah.
Approach mnayotaka kutumia ni kuwatumia wananchi wenyewe ambao wapo. Kama ni matofali yapo, kama ni michango unataka yani nataka kuona nafasi ya UHAI ni ipi?
Nafasi moja iliyopo ni kwamba watu wapo, wengine hawajui kama wanatakiwa kushiriki. Kwa hiyo tumesema katika hizi mkakati wa maendeleo watu wanatakiwa wapewe elimu, waweze kuelimishwa umuhimu wa wao kushiriki. Sio wote wanashiriki, na wengine huenda wengi wamekata tamaa, unaelewa? Sisi tunawasiliana nao, kuna vijana ambao tumeweza kuzungumza navyo, wanaweza kuona hilo. Lakini la pili,
Kwa UHAI Tanzania inaweka kambi katika kijiji fulani, alafu mnatengeneza mnaweka turubai kama ishara ya kwamba hapa ndipo zahanati yetu ilipo, na tutamweka daktari ili aanze kutoa huduma au
exactly, itakapoanzia tutamweka daktari, na tutaanza pia na wataalamu wa kijamii, watu wa social work walisoma mambo ya kijamii, maendeleo ya jamii, pamoja na sociologist ambao watapita kwenye kaya na jamii ile inayozunguka kijiji kuhamasisha, kuelimisha, kutoa elimu kwanza juu ya mama kwenda kliniki. Lakini madaktari wataenda, na tumeshaanza kuzungumza na serikali na wizara kwamba lazima yule daktari awepo ili yule mmoja naye kuja avutike. Aone, nimeenda nimeambiwa hiki, iwe story amwambie na mwenzake nyumbani, iwe story amwambie na mwingine. Kwa hiyo na hao wataenda mapema iwezekanavyo.
yaani utegemee kwamba aajiriwe daktari au mganga mfawidhi kwenda katika kijiji ambacho zahanati ni turubai, si ndio?
Ndio. Ndio, kwa maana tunaangalia, ndio maana tukasema kuna mkakati wa kuzungumza kwamba atatafutiwa makazi maalum ya kukaa, na ndio maana tunasema watu wajitolee kwenda.
Kwa hiyo daktari inabidi ajue kabisa kwamba hii ni kampeni, si ndio?
Ni ajira na ni kampeni. Ni ajira kabisa, anaajiriwa kabisa. Ndio maana tumesema swala moja tumeulizwa, je, ni ya muda mfupi au ni ya muda wa kudumu? Tukasema ni ya muda wa kudumu, na wametaka vivutio. Kwa hiyo utofauti wa kwetu ni kwamba tofauti na mashirika mengine utaambiwa kwamba hizi kazi za mkataba wa miaka miwili mitatu, tumesema ni ya kudumu. Hiyo ni unique. Ya kudumu unaipata serikalini. Kwa hiyo ya pili ni kwamba tunataka watu washiriki, kama hao madaktari wakienda kule na watumishi wengine watakuwa wanafanya kwenye kituo, kwenye kijiji kile, lakini at some point, kwa baada ya muda fulani itabidi waende kwenye sehemu za tafiti, kufanya tafiti kidogo. Itachukua labda mwaka mmoja ili wasichoke kukaa mazingira yale. Lakini pili, wakielimisha pale kijijini, itabidi pili waelimishe na ngazi za kwenda mijini mijini kidogo, kwa sababu kuna wengine waweze kupata haya masuala mengine yanayoibuka pale. Tuko tumefanya utafiti wa action research na baseline kuweza kujua ni mambo gani yanaibuka pale. Sasa tulichokiona ni kwamba sisi utofauti ni rasilimali zitokane na Watanzania wenyewe. Unajua Tanzania ina kila kitu na hicho hakijatumika. Ukiuliza hapa mtu anakuambia sponsor ni nani, donor ni nani, lakini sisi wenyewe tunaweza. Ndio tuliloliona.
UHAI Tanzania mna mpango wa kufanya harambee, sio?
Ndio tunayo huo mpango.
Hebu tueleze kidogo kuhusu harambee.
Hii harambee tunavyoanza hivi kuzungumza, tunawaelimisha wananchi kwamba hiyo harambee inatakiwa itokee, na rasmi tunataka tuianze Jumatatu. Jumatatu ya wiki ijayo tarehe 15 Oktoba ni siku ya wanawake vijijini duniani, na hii siku watu hawaijui.
Tarehe 15.
Sasa
Hata mimi nilikuwa sijui kabisa.
hawaijui wengi sana, sio wewe tu
Sijui Sara ulijua hii? Hata balozi hajui.
alikuwa haijui.
Ndio kwanza anaisikia siku ya wanawake.
Vijijini duniani.
Aha.
Sasa tutakuwa pale Mnazi Mmoja. Katika hiyo harambee ya kwanza tunataka, kuna ajenda 11. Ajenda ya kwanza ni kuchangia damu kwa mama wajawazito. Achana uchangiaji wa damu wa kawaida ambao upo kwa kila hospitali, kwa kila wilaya, kwa kila mipangilio mbalimbali.
Sawa.
Lakini ya kwanza ni kuchangiaji damu kunusuru maisha ya mama mjamzito. Na mpaka jana tulikuwa tunapanga na mganga mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na kituo kikuu cha kanda ya mashariki cha Msimbazi kuona tutafanyaje. Kwa hiyo tutaanza hivyo na tutafanya kwa wiki mbili zilizobaki, tukianza Jumatatu mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa Oktoba.
Harambee itafanyikaje?
Watu watajitolea kuja kutoa damu, hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini ya pili, tunaomba wananchi waje pale wawakilishe vijiji vile ambavyo nafikiri havina zahanati. Sio vyote tunavyo vijiji 65 kwa sasa hivi, lakini bado tunakaribisha vingine. Kwa hiyo waje na walete hivyo vijiji. Hiyo ni harambee ya kwanza. Kwanza wako tayari, wako willing kuleta kijiji chao kihudumiwe. Lakini ya pili, wakiwa na material, kwa mfano cement, vifaa vya ujenzi, au wana majina ya watumishi ambao wao wanafikiri hawa wanaweza kuajiriwa chini ya hii program, au wao wenyewe wanataka kuajiriwa, waje wajiandikishe. Kwa hiyo tunataka kutengeneza database, takwimu za na ukusanyaji wa hizo rasilimali. Ni kitu cha kwanza kabisa tunakoenda. Swala sio fedha tu, lakini ambaye atakuwa na fedha inabidi atazileta, lakini tutamwelekeza. Tumezungumza Wizara ya Afya kwamba hizo fedha zitakusanywa kwetu.
Kwa hiyo hii tarehe 15 kitakachofanyika ni kuchangia damu tu.
Ndio tumekubaliana na mganga mkuu wa manispaa ya hospitali ya Mnazi Mmoja.
Kwa fedha mtapata wapi?
Hizi fedha tumesema zitoke kwa wananchi wenyewe. Au unajua wananchi, kuna wananchi wanaguswa, wako tayari kusaidia, na wale ambao ni marafiki bora wa mikoa au wilaya, tuko nasema kama wanaweza wao wanaona wanachangia pesa, hata iwe shilingi 1000, hata iwe 500, kwa sababu nitakuonyesha thamani. Tofali la block la Dar es Salaam nanunua kuanzia shilingi 800 mpaka 1300. Kwa hiyo mimi hiyo 1000 naitaka, 500 itakutana 500 nyingine, 100 itakutana 100 nyingine. Kwa hiyo si udogo wa kwamba mimi na mamilioni, hapana. Kwa hiyo tukapiga mahesabu kwamba kama milioni 10 unaweza ukachangia hii kampeni kwa shilingi 50, una shilingi ngapi? Lakini kitu cha pili tukasema kama hauwezi kuleta hizo fedha na vifaa vya ujenzi na nini kwetu, wapeleke kwenye kile kijiji. Sisi tunaruhusu tu, tumewambia wafuate serikali, waende kwenye serikali ya kijiji, kuna mwenyekiti wa kijiji, wapeleke pale pale, alafu wao wataiambia serikali kwamba bwana, tumeleta hii kwa sababu ya kampeni hii na hii na hii na hii, na watambulishe kwamba hii ni kampeni maalum. Kwa hiyo kuna trust, kuna uaminifu kwa mtu anasema, kwa hapa mabwana labda wataweza kutumia kweli au watakula. Tukasema ili tuondoe hiyo, wao wapeleke moja kwa moja. Lakini kampeni hii itaendeshwa pia kwa matamasha maalum. Baadaye tunasubiri wadau wetu wakubwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu wafungue tarehe 5, tarehe 6 mwezi wa 11, tutakuwa na matamasha kila mwisho wa mwezi ambayo yatafanyika. Tamasha la mama kwanza, wadau wanaoiva na mama mjamzito. Kuna tamasha la michezo na Sports and Games la afya, inaitwa Afya Tamasha au Amazing, ambao tumeangalia wadau wanaopenda burudani. Lakini kitu kingine kitakachofanyika kwenye hii harambee kitakuwa ni swala la watu kwenye imani, watu kwenye madhehebu mbalimbali. Tutawaomba kwa imani zao washiriki. Kwa hiyo tumeangalia watu wanaguswa na nini na wanaweza kushiriki kwa njia gani.
Asante. Balozi wetu amekaa muda kimya muda mrefu. Unatuachia ujumbe gani? Utafanya nini kuhakikisha kampeni hizi zinafanikiwa kwa ufupi tu wakati tunaagana?
Mimi na nitahakikisha kwamba natoa elimu watu waitambue hii siku ya wanawake vijijini.
Duniani kijijini.
Watambue kwamba pia kwamba wamama zetu vijijini wanahitaji msaada wetu. Sio tusiangalie sana mjini, pia vijijini wanahitaji.
Mjini nako kuna shida.
Sawa, lakini sio kama waliokuwa wenzetu wa kule.
Vijijini mbona kama tunapaonea sana. Ha?
Sasa iko hivi, changamoto na matatizo unayoona mjini inatokana na vijijini hakuna kitu. Sasa kwa mfano unakuta mtu yuko mjini anamwambia mlete shemeji aje ajifungulie Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Mbeya, wapi? Unaona?
Kwa mjini kuna jaa kwa sababu kule hakuna.
Kuna jam, congestion. Kwa hiyo ukiventilate, ukizipunguza kule chini, mjini kuna raha. Kwa hiyo ukisema wote waje mjini hawezi kuja. Na wakija ndo hizo changamoto.
Nikushukuru sana Deus Shakarabo kwa kushiriki nasi.
Nashukuru sana.
Asante sana Balozi Sara, na nikutakieni kila la heri katika maandalizi ya kampeni hii na harambee ya kuhakikisha kwamba zahanati 200 zinapatikana katika vijiji 200
Asante.
Nashukuru sana.
hapa nchini Tanzania. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi, tutakuwa na mapumziko mafupi.